Tuna kampuni mbili, Mwenga Hydro na Mwenga Power. Na watu wengi wanachanganyikiwa majina yao mawili. Mwenga Hydro tunafanya uzalishaji. Ni kampuni inayofanya uzalishaji wa umeme wa hydro na upepo. Kwa hiyo tuna vyanzo viwili vya umeme, hydro na upepo. Tumeanza kuzalisha hydro mwaka 2012 mwezi wa 9. Hatufanyi kwa sababu ya REA tu, badala yake tunaona tunazalisha umeme vijijini, wananchi wafaidi. Kwa hiyo ni lengo letu hata 2000 ambao tumepewa na REA, wakija wengi zaidi hapo tunaunganisha tu, sisi sio 2000 ni lengo letu. Kwa hiyo Mwenga Hydro inazalisha, inamuuzia TANESCO hapo kijiji hapo MTC, ndio interconnection point ya kuuzia TANESCO, na umeme mwingine unaenda kwa wananchi hivi vijiji 32. Kuna wananchi bado wanatumia vinyungu, sio vinyungu na upandaji wa miti isiyo rafiki kwa vyanzo vya maji. Hiyo ndio changamoto ambayo tunayo. Lakini uzuri ni kwamba tunashirikiana na halmashauri ya wilaya, watu wa mazingira wametoa elimu, wanatusaidia na tunachangia kwenye kuwasaidia kufacilitate watu wa mazingira kwenye kutoa elimu. Hiyo ndio njia ambayo tunayo tu, lakini hizo changamoto vya watu kulima kwenye vinyungu ambavyo vinapunguza vyanzo vya maji zipo kwenye eneo letu pia. Mwanzoni tulikuwa tunafikiri kwa sababu hawapati huduma ya umeme wa Mwenga, labda ndio maana hawaoni ile faida. Lakini tumeunganisha kama sasa 2017 18 Ilasa. Kwa hiyo baada ya pale tunaona angalau ushirikiano ni tofauti, hata tukiwaambia kwamba msikate msipande miti aina hii eneo hili, pandeni miti aina hii, angalau sasa wanatusikia. Kwa hiyo kijiji hiki ndio kina source kubwa ya maji ya mto Mwenga Ilasa. Kwa hiyo hapa elimu itakuwa kubwa, lakini hata ECP nao wanatakiwa elimu sana ya mazingira. Ndio vijiji vile ambavyo vipo vinahitaji elimu ya mazingira. Wapande miti kwa sababu ni nzuri, lakini miti ambayo sio eucalyptus ambayo kidogo inanywa maji sana.
Sasa.
Tushirikiane kama kuna changamoto kama hivi, kama anavyosema mwenyekiti, saa nyingine unakuwa hamjui, lakini tunapopita kwenye ziara unapiga yote kwa pamoja. Ukizungumza na wananchi unazungumzia yote, na bahati nzuri watu wetu ni wasikivu na wanasikia. Kwa hiyo tuambiane tu hizi changamoto, hata kama ni ndogo kiasi gani, tuambiane, kwa sababu unaweza ukaona ndogo, lakini baada ya muda ikaja kuleta kubwa zaidi.
Kubwa zaidi.
Kwa mfano kama alivyotolea mfano hiyo ya kuiba nguzo, kwamba unaweza akaiba nguzo kitongoji fulani, kile kitongoji kingine kikaona kama kimerukwa wakati ndio kilikuwa kinafuata. Matokeo yake inaanza kuleta migongano kama yale ya kuanza kukatiana mabomba kama ya juzi. Kwa hiyo hamnaga changamoto ndogo. Kikubwa mnapopata, sisi tumelichukua hili na mengine ambayo mmetupa, na yote ambayo mnaona tunaweza tukashirikiana tukashauriana, basi ifikishie katika ofisi zetu.
Mimi ndo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Mufindi na hawa wajumbe ni wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya ya Mufindi. Kazi yetu ni kuisimamia serikali. Moja ya kazi yetu pia ni kuhakikisha kwamba utekelezaji wa ilani ya uchaguzi unatekelezwa kama tulivyokubaliana na wananchi. Nimpongeze sana meneja wa Mwenga Hydro kwa kutoa taarifa nzuri sana. Umetoa taarifa nzuri sana na mambo mengi ambayo tulikuwa nayo kichwani tayari yamepungua. Hayawezi kuisha haraka, ila yamepungua. Na maana yake umetupa na namba ya simu, na mara kwa mara upashanaji wa taarifa utaendelea. Kwa hiyo tutaendelea kupunguza maeneo yale ambayo tunadhani kwamba tunatakiwa tukuulize ili utufafanulie. Moja ya kazi ya serikali kwa taasisi zisizo za kiserikali ni kutengeneza mazingira bora ili kuhakikisha kwamba nyinyi mnatoa huduma vizuri. Maana yake ndio maana kupitia REA bado serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bado anashirikiana na ninyi kwa kutoa hela kuhakikisha kwamba miradi inawafikia wananchi. Kwa hiyo kwa namna ya pekee nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuwajali wananchi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu tunalinganisha na awamu zingine. Hii awamu ya sita kwa kweli Mheshimiwa Rais anahudumia vizuri sana Watanzania tukiwemo sisi wa Mufindi. Na sisi wa Mufindi ndio wenye kujidai zaidi. Kwa mfano eneo la umeme, hata ile reti ya kukatika umeme bado sisi tumenufaika, Mheshimiwa DC, tumenufaika sisi. Sasa nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa ushirikiano huo na kuendelea kutoa fedha kupitia REA ili kuwajengea uwezo hawa watu wa Mwenga Hydro ili watu wetu waweze kupata huduma ya umeme. Na sisi meneja wa Hydro alipokuwa anatoa taarifa meneja wa TANESCO kwenye taarifa ya utekelezaji wa ilani mwezi wa 8, Ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ya wilaya alitupa taarifa pana sana kwamba iko miradi inahudumiwa na REA, iko miradi inahudumiwa na Mwenga Hydro, iko miradi inahudumiwa na TANESCO. Na tulichofurahi zaidi, alituambia kwamba Mheshimiwa Rais kupitia serikali kuu ametoa fedha kwa ajili ya kuweka umeme mpaka kwenye machimbo ya madini. Mpaka kwenye machimbo ya madini, kitu ambacho hatujawahi kukifikiria kichwani kwamba Mheshimiwa Rais anaweza kutupa fedha kwa ajili ya kupeleka umeme mpaka kwenye machimbo ya madini. Kwa hiyo tunawategemea sana meneja wa TANESCO wa Mufindi, tunawategemea sana ninyi Mwenga Hydro na watu wa REA kuhakikisha kwamba tunatoa huduma kwa wananchi, watu tuhakikishe kwamba wanapata huduma nzuri za umeme.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.